Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Fungua Biblia yako katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 19 na ule mstari wa 27.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amin nawaambieni ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au ndugu wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, nasema asante kwa neno lako, tenda tena kwa watu hawa. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Ni Jumapili ya baraka, ni Jumapili ya kuinuliwa, ni Jumapili ya kupakwa mafuta mapya, na ni mwezi wa 11, ni Jumapili ya kwanza. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi kwa neema. Maana tangu miezi 10 iliyopita wengine wamemwacha Yesu, wengine wameenda kwenye makanisa mengine, wengine wamerudi kwenye dini zao. Leo nataka tujifunze faida ya mtu ambaye amemfuata Yesu, faida za mtu aliyemfuata Yesu. Wako watu wengi wanasema katika Biblia hii walimfuata Yesu. Ziko faida kwa mtu ambaye anamfuata Yesu. Tunakutana na mtu ambaye anamchallenge Yesu, anaitwa Petro. Maandiko yanasema ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha zote tukakufuata, tutapata nini basi? Yeye Yesu akamwambia, nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12. Bwana asifiwe. Ukiwa nyumbani, nyumba yenye mtoto mdogo, mzazi wake anapotoka kuondoka, huwa yule mtoto anaanza kumfuata na kumlilia. Bwana asifiwe. Kufuata kitu ni utamaduni, ni kawaida ya mwanadamu, ya Mungu pia. Sisi ambao tulikuwa katika dini, kwenye mizimu, kwenye dhambi, kwenye mambo ya ulimwengu, tulipookoka tulianza kumfuata kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ni roho. Ili Mungu ajidhihirishe katika ulimwengu anahitaji mwili. Na ili shetani afanye uharibifu katika ulimwengu huu anahitaji mwili. Ndio maana yakaitwa mashindano. Shetani anagombana ampate mwanadamu amtumie kwenye kazi zake za giza. Mungu Baba anagombana ampate mwanadamu amtumie kwa ajili ya ufalme wake. Sasa mimi na wewe tulipookoka tulichaguliwa, kuna mahali tulikuwa tukashinda kuchukuliwa na shetani, tumekuja upande huu. Sasa kama tumetoka kule tukaja upande huu, hivi upande huu una faida gani? Hivi wokovu una faida gani? Hivi kunena kwa lugha, kuacha dhambi kuna faida gani? Tutapata nini? Ni maswali ambayo hata Petro alikuwa akijiuliza. Na naongea na mtu ambaye yuko hapa, uko kwenye wokovu, vitu vyako haviendi kabisa. Na wewe hili swali liko moyoni mwako, hivi mimi hii kuokoka nitapata nini? Faida ya kwanza ya sisi kumfuata Yesu, tutapata baraka. Waefeso 1:3. Kuna baraka kubwa kwa mtu aliyeokoka tofauti na mtu ambaye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokubali maisha haya ya imani ya kuishi kwa kumtegemea Mungu tu, kuna baraka.
Waefeso 1:3. Tuna uhakika wa kubarikiwa. Na hata mimi na wewe tangu tulipookoka umeziona baraka za Mungu. Waefeso 1:3, soma haraka haraka.
Waefeso 1:3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Bwana asifiwe. Mtume Paulo anawaambia Waefeso, atukuzwe Mungu Baba aliyetubariki sisi ambao tumemkubali Yesu kwa baraka zote za rohoni. Yaani kuna baraka katika roho na kuna baraka katika mwili. Katika mwili utakuwa na mashamba na magari na manyumba, fedha ya kukidhi mahitaji yako. Lakini katika roho anayeziona baraka zetu ni shetani. Sio kama kuna mtu ananielewa. Mtu aliyechagua kumfuata Yesu tayari amebarikiwa rohoni. Bwana asifiwe. Na si tu rohoni, na katika mwili huu ni kipindi na majira tu. Unajua kwa kila jambo kuna nyakati na majira yake. Kuna wakati Mungu hajaleta hela milioni 100 kwa sababu hizo pesa zinaweza kusababisha ukamwacha Yesu. Tayari sisi tumeshabarikiwa katika ulimwengu wa roho kwanza. Bwana asifiwe. Kitu kingine cha pili tunachokipata kumfuata Yesu, tumepewa kuurithi uzima wa milele. Wewe leo ukifa hata usingizini, as long as hujamwasi Mungu, umeokoka na umelinda utakatifu, utamuona Yesu. Bwana asifiwe. Naeleza faida ya kuokoka. Hivi tunapata faida gani kwa sisi kuokoka? Bwana asifiwe. Nikaeleza nikasema, chochote unachokifanya, maombi yote unayoomba, omba kwa jina la Yesu na uamini kwamba litatenda muujiza. Tumepewa neema ya kuurithi uzima wa milele. Ikitokea leo umezimika, wewe utamuona Mungu. Nasema utamuona Mungu. Acha kujiuliza uliza, hivi nimeokoka napata faida gani? Kama Petro, Biblia inasema kwenye Mathayo 19:27, Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Kuna mtu huko hapa unajiuliza, hivi mimi nimeokoka, hivi mimi nitapata faida gani? Unaweza leo usione faida, lakini nakwambia kuna baraka katika ulimwengu wa roho. Efeso 1:3 imeshatuthibitishia kuna baraka za rohoni. Haleluya. Alafu tumepewa kuurithi uzima wa milele. Bwana asifiwe. Hata kama leo wewe unaonekana dhaifu, hata kama leo watu watakuona upo kwenye wokovu au anaigiza, nataka nikuhakikishia uigizi, kuna kuurithi uzima wa milele. Kifo chako, kuondoka kwako hapa duniani hakutokuwa kama kwa mtu ambaye hana Yesu. Haleluya. Haleluya. Hiyo ipo katika Mathayo 19:16. Alafu tumepewa neema ya utakatifu. Faida ya mtu aliyeokoka, anakirimiwa kipawa cha utakatifu. Unakuwa na hofu ya dhambi tu wewe mwenyewe, yaani kuna vitu huwezi kuvifanya si kwa sababu hautaki. Neema ya Mungu inakuzingira, inakufunika, unajikuta umeweza kulinda utakatifu. Faida ya tatu ya mtu kuokoka, faida ya nne, Biblia imesema utalipwa mara 100. Petro anamuuliza Yesu, hivi sisi tumeokoka tutapata faida gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anamjibu anamwambia, amini nawaambia ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika utukufu wake, nanyi mtaketi viti vile 12. Bwana asifiwe. Mtu aliyemwamini Yesu, ikitokea umekufa, umeondoka katika ulimwengu, kuna ahadi ya sisi kuketishwa na Mungu kwenye vile Maana mbingu imeona umekataa, umeshinda jaribu la hali ya hewa, akaja kusikiliza kutoka kwa Mungu. Pokea neema. Kuna ahadi ya hivi vitu vya ulimwengu ambavyo wewe unavikosa kuzidishiwa mara 100. Bwana asifiwe. Mtu ambaye ameokoka, ambaye amekataa vitu vya ulimwengu huu, si tu kuketishwa pamoja na Kristo. Biblia inasema na mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume na wa kike au baba na watoto na mashamba kwa jina langu atapokea mara 100. Sisi, mimi na wewe, tumekataa dini, tumekataa kaka zetu na dada zetu wanaoenda kwenye hii, wanaenda msikitini. Tumemkubali Yesu. Hivi tutapata nini? Na najua wewe umetukanwa sana, umenenewa maneno mengi sana. Tuone tangu ameokoka amepata nini? Tuone tangu ameokoka ana kazi gani? Mbona hana hela? Mbona hana hichi? Na kutia moyo na nikwambie utalipwa mara 100 zaidi yao. Nasema utalipwa mara 100 zaidi yao. Acha wamtukane Yesu wako. Acha waone kwamba wewe umeokoka umepotea. Yesu akamjibu Petro, anayeacha baba, anayeacha marafiki, maboyfriend, mabosi, anayeacha watu wanaowapenda na kumfuata Yesu atalipwa mara 100. Kuna kulipwa katika mwili hapa, halafu kuna kulipwa katika roho. Acha kuogopa kwamba wanakutukana, wanamuona Yesu wako ni mdogo. Wewe hawaoni neema ya Mungu uliyoipokea. Kuna kulipwa mara 100 katika ulimwengu huu na ule ujao. Haleluya. Nimekupa mfano wiki hii. Mdogo wangu alipoumwa, watu wakagawanyika. Wengine akasema tatizo hili litaisha kwa waganga. Mwingine akasema tatizo hili litaisha kwa kumuita padri. Mimi nikasema hakuna jina jingine walilopewa wanadamu kuokolewa kwalo, ni kwa jina la Yesu magonjwa yanapona. Mimi nikachukua mgonjwa nikaenda kuita jina la Yesu. Ndugu, marafiki, wajomba, binamu walinikataa, waliona sina Mungu. Lakini wewe ambaye wanakukataa, utakaposimama kwa ujasiri kuendelea kwenda kanisani, kuendelea kutoa zaka na sadaka, kuendelea kuomba hata kama wanakuona hamna chochote kinatokea, Mungu anaahidi utalipwa mara 100. Mimi nimeona akinilipa heshima wiki hii ya kumponya yule mtu ambaye wao walidhani nguvu za giza zitaleta majibu. Mtu uliyeokoka, acha kuogopa. Watu wanavyokutukana, wanavyokutenga, kumbuka kuna kulipwa mara 100 katika ulimwengu huu na ule ujao. Pokea hiyo neema. Haleluya. Mtu ambaye ameokoka atapata faida gani? Unapewa neema ya kumtumikia Mungu. Luka 10:7, pastor tusomee. Sisi tulikuwa kwenye dini, lakini leo ni mchungaji. Si kwa sababu nimetaka, neema imenigusa. Uliyeokoka Mungu atakutumia katika maeneo tofauti tofauti kusapoti kazi yake. Bwana asifiwe. Luka 10:7.
Luka 10 mstari wa 7. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakapoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Na mji wowote mtakaoingia, nao hawawakaribisheni, tokeni humo, nanyi mkipita katika njia zake semeni, hata mavumbi ya mji wenu yalivyogandamana na miguu yetu, tutayakung'uta juu yenu.
Amen.
Amina.
Sikia nikwambie, mtu uliyeokoka unayejiuliza kama Petro ya kwamba hivi mimi nimeokoka nitapata nini? Tumeahidiwa kwamba tunapoenda kwa watu ambao hawajaamini tukawaeleza habari za Yesu, na wao wanajua tabia zetu tulivyokuwa, tulivyoishi. Kama wao hawataamini, kung'uta miguu yako, ondoka. Haleluya! Acha kushindana katika mwili. Nilipokwenda kwa mama yangu nikakuta namwamini padri ataleta Pigia simu kwa sababu wanajua iko neema, na nilipoingilia kati majibu yalitokea. Utaweza kutumwa na Mungu kwa watu wasioamini kwenda kuwahubiria Injili, wakakukejeli, wakakudhihaki, wakakuona kwamba una pesa, wakakuona kwamba bado una dhambi fulani fulani. Isikusumbue mwana wa Mungu, wewe endelea. Nasema endelea, endelea kuwaeleza. Mimi niliwaacha, nikakunguta miguu yangu, nikarudi hapa, nikaita timu ya waombaji nikiomba, lakini nilipokung'uta ugonjwa ulipozidi, walinitafuta tena mimi. Unajua mtaani kwetu wananiita Bahati. Huyo Bahati naye kaja, ataleta mambo yake ya kilokole, huyu hawezi kupona huyu. Huyu mama yake naye yuko na misalaba ya Wakatoliki. Nilikung'uta mavumbi nikaondoka, lakini niliporudi muujiza umetendeka kwa yule mgonjwa. Wakikukataa mwana wa Mungu isikutishe. Wewe umekubali kuacha dini hii, umekubali kuacha kazi nzuri, umekubali kuacha kila kitu umtumikie Mungu, utalipwa mara 100. Haleluya! Mtumikie Mungu kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote, kwa mali yako yote, maana utalipwa. Pia ameahidi atakapoketi na wewe utakuwepo. Bwana asifiwe. Kumfuata Yesu kunakupa amani. Tuko katika ulimwengu wa chuki, wivu, kukwazwa. Makwazo hayana budi kuja, lakini neema ya wokovu kwa sisi kumfuata Yesu, wakati wengine wanafukuzwa kazi, Mungu atakulinda wewe. Wakati wengine hawana pesa, Mungu atakubariki wewe na pesa. Wakati wengine wanaumwa hawaponi, wanakufa, Mungu atakusaidia wewe. Yesu ni mfalme wa amani. Kwa hiyo tunapomfuata Yesu tunapewa ujira wa amani. Haleluya! Ndio maana hata upite kwenye bonde la uvuli wa mauti, amani ya Kristo inatawala ndani ya moyo wako. Ninaomba amani ya Kristo itawale ndani ya moyo wako. Ninaomba amani ya Kristo itawale ndani ya moyo wako. Ninaomba Yesu akupe amani katika ndoa yako, katika kazi ya mikono yako. Tunapata amani.
Nabii Oliver, Dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.